Yes, bwana, tupo na CIG mkali wa Easy Vocal, jamaa ambaye anakuja kwa kasi zaidi ya ajabu, anatisha kinoma noma. Tumepata kuona ngoma nyingi sana ambazo amezifanya na zinafanya poa sana mpaka sasa hivi. Mimi naomba kwanza usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare Sina TZ, na bila kushare kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia B20. Eh bwana CIG, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Mwake mwake.
Umo umo.
Umetisha kinoma noma mzee.
Unaona?
Hatari sana. Hebu niambie mzee, anayekuvalisha nani mzee? Maana sio poa.
Ipo siku ya kumtamka.
Kana tuweze kumjua mzee na sisi tukaingia ingia, si unajua?
Ipo siku tu ya kumsema. Na siku ya kumsema na imani kwamba ye mwenyewe atakuwepo ya.
Au sio? Bwana poa, umetisha sana mzee.
Asante.
Bwana, tumeona kazi nyingi sana ambazo umeziachia zinafanya poa sana mpaka sasa hivi, na tumeona unakimbizana nao jamaa, ndugu zako hao unakimbizana nao kinoma noma. Kwanza nikupe hongera kwa hilo mzee.
Asante. Unajua uwezo na Mungu anatia baraka na anatia nguvu humo humo.
Sasa tumeona amapiano sasa hivi imekuwa ngoma ambayo inafanya poa sana, na tumeona wasanii wengi ambao wameamua kufanya amapiano, tukimwangalia Harmonize, tukiangalia Baba Levo na wasanii wengine kibao ambao wamefanya vizuri sana, lakini na wewe mzee ukasema hapana bwana, na mimi nifanye ya kwangu amapiano ambayo kwa sasa hivi tumeona inatisha na inafanya poa sana. Kitu gani ambacho kilipelekea mzee mpaka ukaamua kuja na amapiano na wewe?
Nafikiri ni mbadiliko tu. Ni mbadiliko kwa sababu msanii hutakiwi utabirike. Na mashabiki zako lazima wape ladha ya kile kitu ambacho wanakitaka. Na sio kwamba kila siku wale maharage. Kuna siku watakula nyama, kuna siku watakula wali ambao ni wali ambao umerostiwa. Unaelewa? Una ule uchafu uchafu ule. Maana tunauita uchafu lakini unaenda kuboresha. Maana yake nikimaanisha pilau.
Na idea ya amapiano ilikujaje kujaje mzee?
Idea ya mapiano nafikiri ni ulitoka tu mzuka tu. Ulitoka mzuka, mzimu uliinuka ukaja kichwani, kaona kwamba tufanye mziki ambao kidogo hata mashabiki zetu wataenjoy, Watanzania wote wataenjoy, kila mtu atahappy kwenye, yani kila mtu hata kama ni wewe ukichukua una play kokote kule una play, yeah.
Tumeona audio sasa hivi iko vizuri inafanya poa, lakini bado kichupa hatujakiona. Sasa hebu tupe mzee, kichupa kitakuja lini mzee? Maana watu wanamunachi mzee.
Unajua siku zote tunasema kwamba sisi ambao tunafanya mziki mzuri, na sisi ambao tunaamini kwamba tunafanya biashara, na sisi ambao tunaamini kwamba tuwapelekee mashabiki zetu kitu ambacho watakiona waenjoy na wafurahi, tunafanya video tukiwa tumetulia, kwa sababu hatutaki kukurupuka sana. Na ndio maana video ambazo zimepita before kuna ushauri wa watu wametoa ushauri wao na nini, lakini kwa goma kama hili hapa la mapiano siwezi kufanya mchezo, kwa lazima nitulie kidogo and then nifanye video ambayo kila mtu ataenjoy, lakini sio muda mrefu. Yaani soon tu itatoka, lakini wakae watulie na wanipe muda na mimi wa kufikiria kwamba nijaze vitu gani kwenye wimbo huu hapa, and then kila mtu akiangalia aseme hapa Harmonize anakaa, Alikiba anakaa, naenda kwenye level za Diamond Platnumz.
Kuna watu mzee wanasema, wana comment wanasema kwamba da say amapiano hii mzee imefanya poa sana, vile vile imekuja kwa kasi sana. Watu wengine wanakufananisha na Harmonize, wengine wanakufananisha na nili Baba Levo. Sasa wewe kama wewe mzee ukisikia comment kama hizo hapo unajisikiaje mzee?
Kwanza nikwambie hao wanaofananisha nafikiri wameliona hilo na wameona kitu kilichoko ndani ya huo wimbo wa audio. Wanaamini kabisa kwa kwamba mapiano anayoyafanya Harmonize na mapiano niliyofanya mimi, ukisikiliza, si kwamba namkandia Harmonize. Harmonize ni msanii mzuri namkubali hivyo, lakini ukisikiliza wimbo wa Harmonize afu kaja ukasikiliza wimbo wangu wa kwangu, inawezekana usichoke kusikiliza ukaendelea kuplay kadhaa mara kadhaa, ila wa Harmonize ukasikiliza mara moja afu kaweka pembeni
Kwa mzee baba kwako wewe unasikiliza?
mara kwa mara. Yaani una play, unaisha una play tena, unaisha una play tena. Na kama hauamini, wewe nenda kwenye akaunti yangu ya YouTube, play au download, halafu usikilize, halafu kachukue wimbo wa Harmonize weka pale. Majibu utayapata wewe mwenyewe. Unajua sisi tukiongea sana wanasema kwamba tunataka tupande juu ya vichwa vya watu. Hapana, uwezo wa kazi. Amapiano niliyofanya ni wimbo mkubwa, wimbo konki, kila mtu akisikiliza kwenye klabu, kwenye mabodaboda, kwa mabajaji, nina imani sasa hivi hawaruki. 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 Na hata huyo Baba Levo, mimi nakwambia Baba Levo sana nifahamu vizuri. Yeye mwenyewe nimemwambia B Levo awamu hii tuko njia moja. Yaani usipoangalia hata kama uko sehemu kubwa, mimi nitakuwa mbele yako. Na huwezi ukamchukua CG ukamweka nyuma ya Harmonize.
Lazima Say G muweke mbele ya Harmonize. Sio kama unanielewa hicho kitu. Nieleweke vizuri. Na huwezi kumchukua Say G ukamweka nyuma ya Alikiba. Say G nataka muweke mbele ya Alikiba. Maana yake Alikiba amfuate Say G. Sio kwamba Say G amfuate Alikiba. Sisi nisahihishe vizuri. Kwa hawa wasanii Alikiba, Harmonize na watu wengine tunajifunza vile ambavyo walivifanya before na vile ambavyo wanaendelea kuvifanya sasa hivi. Sasa tunajifunza kwao. Sisi tunapokuja tunakuja kuua na kukomesha kabisa, kwa kwamba sasa wao ndio wakiangalia sasa, huyu mtoto kazaliwa lini? Huyu mtoto kazaliwa lini? Ajiulize yeye mwenyewe kwenye kichwa chake, huyu mtoto kazaliwa nini? Amapiano kila mtu aenda kasikilize. Maana sitaki nikizungumza sana hapa mtasema sijui nini lele Say G naye nini. Hapana, hata muonekano na kila siku naona tunavyobadilika. Kwa hiyo lazima mjue kwamba mambo konki, vitu vipo, na nilishawaambia ni back to back.
Ngoma zinakuja tu mzee, unazitelevisha kama mvua vile.
Yaani hii ndio maana nasema kwamba huu wimbo wa amapiano unaenda kufungua, kwa sababu unajua shida ni moja. Tunakaa tunasubiria, ngoja